Sasa yani kumekucha asubuhi, wana wamekuja kwa ajili ya kutaka kuoa kunako hii familia. Aliyekuja kuolewa ni mdogo mtu, lakini dada mtu alivyowaona hawa watu ghafla akapanic, akapandisha mori, akaanza kuleta fujo. Anasema haitawezekana wala huwezi kumuoa kabisa mdogo wangu. Sasa dogo anajiuliza, kwani kuna shida gani akija kunioa? Kwani wewe anakuhusu nini wakati ni mwanaume wangu? Hawakutaka kumuelewa. Binti si akazama ndani, akachukua ndoo akaja akamwagia, kampaka paka michanga, akaanza kumletea fujo. Fujo kabisa ile mixer, anataka kumpiga mwamba aondoke. Mwamba alichezea mabuti hapa kila kitu, akaona mambo alikuwa ni mengi. Bidada akaona kumbe amnielewi, kazama ndani, kachukua bastola la babake aliliacha la wanyamapoli, kawagonga shaba wote wakadondoka hapa chini, pamoja na huyo ndugu yake aliyokuwa analialia anataka aolewe. Inaitwa Movie TAMUTZ. Kama ndo mara kwanza unapita, basi ujue uko mikono salama kabisa zaidi. Vuta siti, kaa chini, subscribe channel, notification bell, tulia ule burudani. Namna hii ndo tunaenda kuufungua mwaka. Mungu atujalie heri yote tutoboe, maana siku moja kama mwaka pia kuitoboa. Sasa ile movie yetu inaanzia kwa huyu bidada. Bidada alibakwa akiwa binti mdogo miaka kama 10 iliyopita, na alichokipata ndo hiki unachokiona. Kwa hiyo huyu mtoto ni matokeo ya mbako aliochezea bidada miaka 10 iliyopita. Toka abakwe hakuwahi kujua aliyembaka, lakini sura ya mtu aliyembaka ni kama imebaki kichwani kwake. Ikitokea amekutana naye ni rahisi kuweza kumfahamu. Mtoto amekuwa anaanza kumuuliza mama yake, kwani mama mimi sina baba? Mtoto anaambiwa, baba vipi, mbona unaniuliza maswali hayo? Anasema ndio, mimi shule huko natukanwa na wenzangu, naonekana mimi ni kama chokola tu, mtoto wa mama lina baba. Kwani mimi ni vipi, mbona sioni story ya baba? Basi kama amekufa, mbona siambiwi hata kaburi lake liko wapi? Au imekaaje hii story ya mzee? Mama akaona, we mtoto, yani ndio unaambiwa ile mitoto tu ikikweta tafuta baba zao, kumbe ndio tayari umeshaanza. Wewe babako unaye. Sasa kama ni naye, mbona unipi majibu aliyonyooka? Kila siku nikikuuliza unapita kushoto unaingilia kulia. Mama akujibu majibu yanayoeleweka. Mtoto akaona mama ni kama anazingua. Dogo akamfuata bibi yake, akaenda kumuuliza bibi, kwani mimi sina baba? Mbona sisikii mnaongelea story ya baba hapa ndani? Kwani ikoje? Bibi anaanza, he, toba tena. Wewe mtoto maswali gani tena umeanza kuja nayo? Ndio, unajua mimi watoto shule wananiona mimi kama nikachokola fulani hivi, kama sijui nimekujaje. Mimi mbona siongelei story ya baba? Hadi wenzangu wananitukana kwa sababu mimi sina baba. Kwa nini hamjai kuniambia kabisa story inayohusiana na babangu? Nataka kujua babangu ni nani na ni babangu yuko wapi. Bibi akaona hii iko heavy kuijibu kwake, inaweza ikaleta maneno. Akamwambia muulize mama yako na majibu sahihi na atakujibu vizuri. Dogo anasema mama nikimwambia anaingia kushoto anatokelea kulia, anasepa, anipi majibu yanayoeleweka, labda wewe mtu mzima dawa unaweza ukafunguka. Bibi kufunguka ikawa ngumu pia, hakusema kumwambia dogo babake ni nani. Yani kama kuna utata hapa, na kweli kuna utata, mama si alichezewa mbako. Ukakucha asubuhi, kulivyokucha kuna mwamba mmoja amekuja anataka kumposa huyu binti amuoe. Alivyofika familia ikampokea vizuri. Unajua pia ukishakuwa umetangulia mechi iko 1-0, kidogo ikitokea mtu anakuja kuoa unamwangalia kwa macho mawili. Tena pia akiwa amejipata ni kijana, unamuona kabisa ana uwezo wa kujipambanua, kujitafutia, unaona kabisa Mungu ameniletea, maana hii mechi tayari imeshaanza 1-0. Lakini sasa huyu mwamba hajaambiwa kama hii mechi iko 1-0, anajua ngoma ni bila bila, tunaenda kuanza wote, goli la ushindi langu lake pia. Kumbe mechi iko 1-0, wano ameuchuna. Lipa mahali ndo utaambiwa mbele ya safari kuwa unayemuoa tayari ana mwenzake, yani ukioa mke unapewa na nyongeza ya mtoto. Mwamba amefika akawaambia vitu alivyoambiwa kununua atavileta Jumapili. Leo ni Jumatatu, kwa hiyo ana siku 7 za kuleta vitu ambavyo ameambiwa avinunue. Akaona asiondoke kinyonge, afungue wallet atoe maokoto kwanza, wachukue wazugezuge, maana tayari wameshaanza kuwa familia. Mama mkwe aanze kula matunda ya mkwewe mapema, maana chini kwa chini mwamba ni kama analidodosa ili embe. Kwa hiyo akija inabidi kidogo kidogo na yeye aachie maokoto, binti aendelee kupendeza. Wakati akisubiri hizo siku 7, mwamba anakuja kufunga ndoa. Baada ya hapo mchizi akala ndinga atembee. Familia inafurahi kweli, inaona oh jamani, binti ameshikwa na butwa, mchumba ni wake lakini ni anapagawa, maana hizi hela huwa zinatutoa roho kweli, maisha ya chini huku ni kama huwa tunapagawa hadi hataki kumchunguza mtu kabisa. Sasa wakati mwamba akiwa anasepa akakutana na babake mdogo.
Na yule bibi harusi. Mwamba anamfahamu baba mdogo. Baba alifariki, mdogo wake akabaki ndo anaiangalia angalia hii familia. Hatimaye mabinti wamekuwa wanataka kuolewa. Kijana wangu, naona umetoka. Nimetoka pale baba. Oh kijana, nashukuru sana, niseme kiukweli umekuwa na moyo wa kiume. Unajua nilivyokuona mara ya kwanza nikajua utakula waya, lakini kumbe ujala nyayo, mpaka leo bado tuko pamoja na hatimaye umepambana. Unasema kijana anasema Jumapili nakuja kumaliza kila kitu, nimeshaambiwa mahitaji na vitu ninavyotakiwa kununua kama mahari ya kumuoa binti yenu. Baba mdogo anasema sawa, vijana kama nyie ndo mnaohitajika 2026, acheni kudodosa dodosa maembe ya watoto wa watu afu mnayaacha tu anaanguka mtini anaoza. Fanya hivyo kijana, unastahili. Lakini sasa kijana, labda nikwambie, sijui kama wamekwambia kuwa ukichukua mama unapewa nyongeza ya mtoto, yani mechi ni 1-0. Hii yani umepata bahati kubwa. Yani wewe una bahati, unaenda kuoa unapewa na nyongeza ya mtoto, unaona chuma moja unapewa na nyingine ya ziada. Kiukweli kijana una bahati kubwa sana. Mwamba anasema mbona sielewi baba, unaongea nini? Yani nyongeza vipi? Sijaelewa. Wewe haujaambiwa kwani? Yule mbona mechi iko 1-0 tayari watu wameshapiga pale nini nini. Hii haujaambiwa kwani? Hajafunguka kila kitu. Mwamba anasema sijui chochote. Baba mdogo ni miongoni mwa wale ndugu ambao unaambiwaga weka mbali na familia, ndo yeye. Yani akisikia kinaota anatafuta namna ya kukifanya kisinyae. Akamwambia sikia, yule binti ukweli ni kwamba taratibu watu wasisikie, lakini sawa na mimi naongea taratibu watu wasisikie. Yule alikuwaga kahaba, ila sio ule umalaya ule wa international ile ajiweke hadi TikTok, anajiuza chini kwa chini, chini kwa chini. Hapa kijiji kizima watu wameshapiga wote. Tulimzuia sana ule binti, acha umalaya, acha umalaya, hataki kusikia. Akadanga, akatoa mimba kama 30, lakini hatimaye kuna mimba moja ikanasa, ndo ile inayomuendesha na ikasababisha akazaa yule mtoto. Kwa yule mtoto ni zao la ule ukahaba alokuwa anaufanya. Kumbe hajasema, mimi nijua amekwambia kila kitu, lakini umefanya vizuri kuja kumstiri, kwa sababu yule binti angeendelea na ule ukahaba, nadhani ingeendelea kuwa nini? Angedhalilisha familia. Kijana wangu umefanya vizuri na naomba nikutakie kila laheri, Mungu akusaidie. Mwamba akamwambia sawa, nimekuelewa. Mwamba akawa ameibeba. Anaondoka baba mdogo anasema koda dadeki, mnajifanya nyewe watoto wenu ndo wataolewa. Tuone kama ataolewa mtu hapa. Sisi tupo hapa sisi ndo nongwa. Yaani ukisikia nongwa ndo sisi. Sisi tukamtilia nongwa kwa feri maisha yake kila kitu. Waja wabaya, binadamu wenye roho mbaya. Binti anapigiwa simu na mpenzi wake, anamwambia mbona ni siku tatu hujanicheki mpaka leo? Vipi mpenzi wangu, huko unaendeleaje? Maendeleo ya harusi, mipango ikoje? Tujiandae na lipi? Binti anaambiwa akae mita 200, afanye kama amemsahau Mwamba hajawahi kukutana naye, maana hana hata huo mpango wa kutaka kuja kumuoa wala asitarajie kuna mwanaume atamuoa. Binti alijisikia alishe kwanza kidogo, maana tumbo lilivyokata ni aliishiwa nguvu, ikabidi akae chini. Ni msiba nini mwanangu? Vipi? Kuna matatizo? Nini kimetokea? Binti akamwambia niacheni nilie alafu niwaambie. Anafunguka anawaambia kuwa Mwamba amempigia simu, amemwambia hakuna ndoa, hakuna kuolewa mtu, amsahau wala asimkumbuke na asimweke kwenye kumbukumbu ya watu wanaowajua. Binti akaona kwa simu haitatosha, ni lazima nikutafute kuda dadeki, unaniachaje juu kwa juu? Nini kimetokea? Shida iko wapi? Binti ameenda kuongea na Mwamba, anamwambia mbona hukusema? Mechi iko 1-0 ulisema. Kwa nini hukuniambia kuwa umeshafanya ukahaba hapa kijijini, ulikuwa unajiuza ni malaya kabisa, watu walikuwa wananunua buku mbili, unauza kwa bei ndogo hivyo, mimi nakuja kutia hela nyingi, najua naoa mtu, kumbe naoa mtu ambaye hana sehemu za siri tena, maana kila mtu anazijua, sio sehemu za siri tena. Wewe sasa itakuwaje sasa sehemu za siri sio za siri tena? Binti anashangaa, haya yote umeyatoa wapi? Ni nani amekwambia? Hawakumtaja aliyesema ni nani. Mwamba alificha uozo. Binti bembeleza bembeleza na wewe, ikabidi adandie gari, hautaniacha wewe ni wangu. Mwamba alimtupa pembeni, yeye ni wake, ameshasepa. Anarudi nyumbani, katoto kanampokea mama. Mama alikapushi kakaanguka huko, maana anaona kama aka katoto ndo kanako mnyima bahati. Riski imekuja kwa sababu katoto kapo, riski imepepea. Kumbe hata kumpata huyu mtoto pia ni riski tosha. Kuna watu wananengeneka kwenye hizo ndoa zinawashinda kwa sababu wameshindwa kuzaa, wanarudi mtaani. Kwa hiyo pia mshukuru Mungu kwa kila jambo. Ikabidi familia nyingine ikapozepoze aka katoto kasijisikie vibaya, wamsogelee binti yao kumsikia kuna ni mbona ni kilio tena, nini kimetokea? Binti anasema kila nilivyojaribu niliyokutana nayo huko yanafurahisha. Mwamba ananiambia mimi ni kahaba, najiuza hapa mtaani, amepewa habari na watu wa ndani kabisa ya familia ambao hawawezi kunitungia mimi uongo.
Mimi ni kahaba, najiuza kwa bei ndogo, buku jelo buku mbili, sina sehemu za siri tena, maana kijiji chote kinazijua, si za siri tena, na nisitegemee ndoa, imeisha. Binti yuko pembeni anasikia majadiliano yanavyoenda, anashindwa kuelewa imekuwaje, tulikuwa tunapata baba, baba kayeyuka tena. Binti anarudi anamwambia bibi yake, vipi, mimi nimesababisha mama amekosa mume, mimi naonekana kama nina kilaana, watu hawanitaki au? Dogo anaambiwa hamna, sio wewe, ni mambo tu mengine. Anajaribu kumfariji. Kukakucha tena baada ya kama wiki moja kupita, Mwamba ametua leo, amekuja kutaka kutangaza kumuoa binti mwingine, mdogo wake na yule ambaye tumeona penzi lake limetoka kuota nyasi. Sasa akiwa amefika hapa, familia imetoka yote nje kuja kumuona mkwe mpya anayetaka kuoa mdogo wao. Karibu dada, huyu ndio yule mwanaume wangu nilokuambia amekuja anataka kunioa. Mama lete kiti, waletee wageni kiti hapa. He, ni heri jamani, mkwe tayari anandinga, binti anavua kofia anajivika yeye, wakakaa chini. Sasa wakati wamekaa chini, Mwamba si alivuliwa kofia, binti si akamuona vizuri huyu mwenye mtoto. Kwanza akashika kichwa anageuka, Yesu, na sikukuu hizi za mwaka mpya hii takataka imekuja hapa. Naomba uondoke sasa hivi. Niondoke tena kuna nini? Ondoka. Oya, mwambie hii takataka yako iondoke. Huyu mtu hata kuoa kabisa. Wewe mpumbavu huwezi kumuoa dada yangu. Binti anataka kupigana, ni mtata huyo. Binti haelewi kwani kuna wewe ulimfanya nini dada yangu? Kwani dada yangu anakuambia hivyo? Mna manini niambie jamani kama binti ameenda ameleta maji chapu kampa maji. Mpa maji kataka kumpiga na ndoo pumbavu. Ondoka, ondokeni hapa, hakutakuwa na ndoa hapa. Nimesema oa, nikianza kutibuka hapa hakutakuwa na ndoa. Binti anaingia ndani anachukua matofa. Mchongo ukafeli, wakaondoka. Binti aseme ni kwa nini hataki kusema. Mwamba amekuja kumuuliza mwanae, oya kuna nini? Mbona uniambie? Jamani sasa mimi simjui yule binti wala sijai kumuona mzee. Mimi nashangaa tu ameamua kuniletea noma pale afu simjui. Hii ngoma leo ikawa ngumu. Familia ikamkaliza binti aseme kwa nini kamfukuza yule anayetaka kumuoa mdogo wake. Anasema sikia, nimemfukuza ndio, lakini haitakuja kukubalika wala haitakuja kutokea ndoa ya wewe na yule mtu. Oya, nimesema mama, narudia tena kwenye moyo wangu na mimi mnanijua nikisema nimemaliza, sitarudia tena matapishi. Oi, yule mwamba hata kuoa, tafuta mwanaume mwingine, labda nimekufa ndo yule mwamba atakuoa. Hakuoi. Sasa unanizuia kwa lipi? Unaona wivu? Kwa sababu wewe wanaume wanakukimbia, wanakukataa. Unaona wivu mimi nikiolewa, si ndio? Umempenda mwanaume wangu. Walileteana noma, binti anaongea na mchumba wake anamwambia kama vipi njoo tena, lakini inakuwa ni ngumu. Mwamba anaogopa. Umeyaweka sawa na dada yako? Ndiyo, nimeyaweka sawa na dada yangu. Wewe njoo fresh kabisa, unakuja unanioa. Si umesema hamjuani? Labda atakuwa alikufananisha tu na mtu ambaye labda walishawahi kukosana, lakini mnaweza mkawa hamjuani kabisa. Mwamba akarudi tena, waje wajaribu kuzungumza kama familia, lakini ngoma ilikuwa ni ngumu. Kilichotokea hapa ni vita, yani ni watu wameleteana noma kinoma noma. Sasa mdogo wake akapata ndoto kuwa wana wameenda pale kutaka kuchumbia, alafu walivyoenda kutaka kuchumbia akatoka yule binti na mbastola wa baba yake akampiga, akawa amemuua. Akamwambia kaka, huko na kwenda jihadhari, unaweza ukagongwa libastola, nimeota bwana, usijali, hamna kitu kama hicho. Wakaondoka wakaja mpaka hapa ukweni. Leo ni siku ya pili, wakapokelewa vizuri. Binti kamkumbatia mwanaume wake. Ehe, kidudu mtu kikatoka nje kikamuona amekuja tena. Umekuja na nilikwambia usije. Katoka nje kikaanza kuumana. Yaani huyu akianza kupigana na mwanaume kama anapigana na mwanaume mwenzie, kumbe ni mwanamke. Alileta noma na akaingia ndani kweli kama ndoto ilivyokuwa, na libastola lake amelishika anataka kumuua mtu. Baba mdogo husda, ndugu kiwembe fisadi yule pale pembeni anasema mpige kuda dadeki, piga hivi vitu ndio mimi ninavyopenda, yani hamna mtu kuolewa hapa, yote atakayekuja moto wake tu. Familia ikabidi waanze kupigana. Dada mtu na mdogo mtu wanapigana kama mbwai na iwe mbwai. Huwezi kunifukuzia wanaume wanaokuja kunioa, husemi sababu yoyote. Binti amemnyoshia bastola, nitakupiga nikuue. Wakawekwa mtu kati, binti afunguke, lakini pia bado binti hakufunguka, sababu inayopelekea mpaka hataki yule mwamba amuoe. Iliendelea kuwa uhasama kwa sababu walitambiana na kuambiana humu ndani hawatoishi kwa amani, zaidi wataishi kama wanyamapori. Hakuna mtu atakayemchukulia poa mwenzie hapa, kama vipi mbwai mbwai baridi. Kwa hiyo ikabidi hata wakipita wanapishana. Leo mdogo mtu anataka kumpa mtoto chakula, mara daka, unataka kumpa mwanangu chakula umuue, unataka kumuua mdogo wangu, unataka kumuua mwanangu, umemwekea sumu mwanangu, unataka kumuua, si ndio? Na kuona kabisa unaona wivu, unataka kumuua. Yani imefikia mpaka hatua ambayo wanaishi ndani ya nyumba moja, wanalala ndani Ya nyumba moja, lakini huyu mtoto hawezi kula chakula ambacho huyu mwingine amekipika. Bifu limekuwa ni kubwa, ndugu anataka kuuana kwa sababu ya mwanaume anayekuja kuoa, na binti hajaweka wazi sababu ni zipi ambazo zinapelekea mpaka hataki huyu mwanaume amuoe mdogo wake. Si aseme basi ijulikane moja kuwa ni kwa nini hataki mdogo wake aolewe, lakini zaidi kinachoendelea ni ugomvi, bifu imekuwa kubwa. Mwamba akaitwa na baba mdogo ajaribu kuzungumza naye. Aba azungumze na wale mabinti, huenda kinaweza kikaeleweka anataka aoe. Lakini kilichotokea, baba mdogo anamwambia kijana, unaenda kuingia kwenye familia mkenge, unaenda kuingia kwenye familia yenye laana, unatafuta nini? Unaona ule unayempambania unataka kumuoa, vinashindikana kwa sababu Mungu anakuepusha. Yule ni kahaba mmoja ambaye anajiuza, kijiji chote kinajua. Yule ni yani mwanamke asiyefaa, hana adabu, hana nidhamu hata kidogo. Sehemu za siri hana yule, tayari kila mtu ameziona. Kwa nini uhangaike unataka kuoa laana ile? Wanawake wako wengi, utaoa kijana? Kwa nini? Kwa nini? Mimi baba yake mdogo nakwambia, siwezi kukudanganya. Kijana akasema, sikuyajua haya yote baba mdogo, nashukuru kwa namna ulivyoniambia, maana huwezi kumuongopea mtoto wako. Sijui baba mdogo ana ubaya gani. Watoto hawajui kama mbaya ni baba mdogo, wamegombana hawaelewani. Huyu mwenye mtoto akamfuata baba mdogo kumwambia namna ambavyo anajisikia vibaya na namna ambavyo dada yake anamletea tofauti na wanagombana. Baba mdogo akasema, nisikilize mwanangu, usije kuwa mnyonge kwenye haya maisha. Unaona dada yako anavyofanya vile, hakutakii mema, ni mbaya, anaona wewe ni bora uharibikiwe. Sikia, pambana naye, pigana naye mpaka umuue, usikubali kabisa, piga yani, oi, usije ukachukulia poa, na ukichukulia poa yule atakuwekea sumu kwenye chakula akuue. Binti akaondoka. Binti huku anapagawa, naye kamtafuta baba mdogo, mdogo mtu. Baba mdogo, unaona mambo anonifanyia dada, eti hata mdogo wake mtoto wake nampa chakula, eti anakuja ananikamata anaanza kunipiga, mimi nitamwekea sumu mtoto wake. Baba mdogo akamwambia, mwanangu, unasubiri nini? Dada yako ana husuda, ana chuki, kwa sababu yeye wanaume wanamkimbia, wewe umepata mwanaume anataka akupeperushie. Yule sio ndugu, pambana naye, uana naye, pambana mpaka hatua ya mwisho. Kwa nini unamwangalia mtu kama huyo aishi? Uana naye, usimruhusu mtu kama yule aishi, ni mchawi kabisa, mbaya. Kila ambavyo vinatengenezwa kwa ajili ya kuwafarakanisha hii familia, wagombane, wasisogeleane, hata wasije kujuana, na ikiwezekana hata wasije kuzikana. Ni nani? Ni baba mdogo. Kaka kafa, kakuachia watoto, wewe unanufaika nini kama familia yake ikiharibikiwa? Kama ya kwako iliharibikiwa, unahisi ndo wote tutaharibikiwa? Kalagabao. Binti leo ikabidi awambie familia yake, wamwite huyo mwanaume aje hapa na afunguke mbele yake. Kwa nini hataki huyo mwanaume amuoe mdogo wake? Binti akafunguka akasema, huyu mwanaume nilivyomuona nilimkumbuka. Miaka 10 iliyopita mimi nilichezewa mbako uliopelekea mpaka nikapata mimba ya huyu mtoto. Huo mbako niliochezea, aliyenichezeshea huo mbako ni huyu mpumbavu, ndo aliyenibaka na ndo baba wa huyu mtoto. Nawezaje kukubali mwanaume ambaye alinibaka mimi aende akamuoe mdogo wangu? Inawezekanaje? Yeye ndo alioniharibia future yangu. Nimetukanwa hapa kijijini, naonekana kahaba, naonekana sifai, naonekana mimi najiuza kwa sababu ya yeye, kwa kile kitu alichonifanyia. Yeye ameniharibia future yangu, afu ameendelea kurelax, anapita hapa anazurura, anataka aje amuoe mdogo wangu. Mama alipoisikia hii akaona sio kweli. Oya, wewe, kumbe wewe ndo uloharibu future ya mwanangu. Wewe ndo ulionibakia mtoto wangu ukamfanya. Oi, mwamba aligongwa kofi akaambiwa inuka kudadadeki. Oya, bado umekaa? Anapiga magoti hapa, aligongwa kanda mbili za kutosha, ikabidi wakimbie, maana mama alishika mbakola, anaweza hata akamuua mtu hapa, wasije kusogea. Mama akamwambia mwanae, tusamee sana mwanangu, kiukweli tulitaka kupambana na wewe, hatukujua. Kwa nini ukusema toka mwanzo? Kwa nini uliacha mwanangu? Kwa nini ulikaa na maumivu peke yako? Si ungesema tu kuwa ndo huyu. Mwanangu tusamee sana, kiukweli nisamee mimi na sitaruhusu. Mwamba anamfuata binti anamuomba msamaha, kama vipi amsamee waendelee. Binti anasema haitawezekana, ni ngumu sana, kwa sababu wewe kwa yale uliyofanya, mimi tena nikaoane na wewe wakati unaona kabisa mdogo wangu yule pale wanaume wanamkataa kwa hicho kigezo cha amezalishwa, alafu eti mimi nikubali kwa, afu yeye itakuwaje? Vipi kuhusu yule mtoto wake anapojua wewe ndo baba yake afu mimi ndo nimeoana na wewe? Itakuwa ni ngumu sana, utanisamehe. Ikabidi aende kwa bamdogo, bamdogo yule yule fisadi kiwembe, akamwambia usikubali, Huyo mwanaume itakuwa amekuja kuchukua roho yako. Maana isije ikawa hata ndo anayehusika kwenye kifo cha babako, anataka kuchukua na wewe akutoe kafara kabisa. Usikubali kuolewa naye. Bwana, huyu jamaa mtimueni, asioe mtu hapo kwenye hiyo familia. Baba mdogo anachukia, anataka mwamba asioe mtu yoyote. Binti akamtafuta bahasha yake akamwambia, sikia, yule mimi ni mdogo wangu, yule mimi ni dada yangu, na yule mtoto ni kama mtoto wangu. Mimi nachoweza kukifanya ni hiki. Mimi na wewe mapenzi yameisha. Kama unataka kamuoe dada yangu ili mtoto wa dada yangu awe na baba yake. Sitosimama nikiolewa na wewe huku mtoto wa dada yangu akipoteza haki ya kuwa na baba yake. Ikabidi waje waongee naye, wazungumze na binti akubali kuolewa na mwamba. Binti alivyoambiwa kuwa mdogo wake pamoja na mwamba amekubaliana aolewe yeye, alimaindi akakataa. Mimi niolewe na mbakaji? Mtu anabaka mimi nikaolewe naye? Ikabidi familia muite pembeni, imtengeneze kwanza kisaikolojia. Hata kama utakataa, huyu ndo baba huyu mtoto. Tunataka mtoto apate haki ya kulelewa na baba yake. Pia kama alibaka ni miaka 10 iliyopita, sidhani kama atakuwa bado ni kibaka mpaka sasa hivi. Naomba umuelewe, tuliza moyo binti, olewa wewe ili maisha mengine yaendelee. Binti akakubali, akarudi tena kwenye kikao. Mwamba akaambiwa uwe sawa, ujue kabisa uwe umeacha tabia zako za kubaka. Mimi nitakuja kukuvunja ujue. Jamaa anasema nimeacha, nishaacha toka zamani. Na mwamba akapewa masharti, inabidi amjali binti, amjali na mtoto wake, maana hakumlea kabisa kwa miaka mingi. Familia zikakubaliana hapa. Mama akamwambia, kijana, nakupa binti yangu lakini ni mtata huyo, ukijichanganya huko huyo anapiga kama wanaume. Mambo yalikuwa ni mengi, muda ukawa ni mchache, ndoa ikapita haraka, mtoto akatambulishwa baba yake. Aliona sekeseke toka mwanzo, yeye mwenyewe akaona ngoja tu tuende kwa baba maana sio poa. Baba akakabidhiwa familia, akalipa mahali, akaoa. Baada ya mwamba kuoa, akaenda mbali zaidi. Hii familia ilikuwa na kaka kwenye hii familia. Kaka aliwahi kupata kesi ya kusingiziwa, akaenda jela. Mwamba akaenda akapambania hiyo kesi, kaka akatoka jela, akarudi huku laiani. Yaani baba mdogo ndo mbaya ambaye alipelekea mpaka kaka akaenda jela, ili mradi aendelee kuiweka hii familia kwenye hali ngumu. Hatimaye kaka ametoka jela, amekuja. Mama alifurahia sana kumpata huyu mkwe, maana amekuja kurudisha tabasamu na faraja ambayo ilikuwa imepotea kwenye hii familia. Leo baba mdogo anashangaa kuona mtoto wa kaka yake ametoka jela. Wewe umetoka jela? Si nisikia umefungwa kifungo cha maisha? Anasema nimetoka. Yule mkwe alokuja kwenye familia yetu, yani shemeji, amekuja kunipambania, hatimaye nimetoka. Ile kesi nilisingiziwa, sikustahili kabisa kufungwa maisha yote. Baba mdogo aamini, anasema mimi nilijua hautakuja tena, kumbe umetoka. Nilikuwa nakuombea dua utoke, kumbe mbaya. Dogo anaondoka, baba mdogo anasema kudadadeki, toto limetokaje? Si nilikuwa ninafungwa maisha, kwani tena limetoka? Yani anajisikia vibaya, anaumia kuona pia mtoto wa kakake ametoka jela. Jamani, ndugu hawa, weka mbali na watoto, ndugu kama hawa, weka mbali na familia kabisa. Ndugu anaumia, anateseka. Leo ikabidi amuite ule mkwe ambaye amekuja kuleta tabasamu kwenye ile familia, maana sasa hivi wanaishi vizuri. Afu baba mdogo anaona kama yeye fungu hapati, ile mama sasa hivi anaspendi vizuri, watoto wanaishi vizuri. Leo imemuuma, amekuja kumpa kinywaji huyu mwamba. Anajua anaongea na babake mkwe, anapewa kinywaji anakunywa, kumbe alichonyesha sijui ni nini. Mwamba alilia, alilia akaanguka pale pale. Wabaya watu, hasa usipowajua ndo ubaya zaidi. Bora hata ukimjua mtu unaweza kukaa naye mbali. Angalia jinsi issue ilivyokuwa. Anatokeza mtu mmoja ambaye anakuwa ndo mkombozi kwenye familia. Huyo mtu mnamuandama mpaka mnamuua, alafu mnabaki mna shida, hata mwezi kugongeana sigara. Endeleeni hivyo hivyo pumbavu. Tutakuwepo pale tukiwazika huko, hamna hata sanda, tunachanga changa ovyo. Familia nzima tajiri hata mmoja hakuna, wote ni maskini mbwa chakala. Ukiangalia ni nini mnalogana, akiibuka mmoja mnamloga, akiibuka mwingine mnamuua. Endeleeni hivyo hivyo, 2026 tutawanyosha. Bye bye.